Ya kijamii imeonekana kwenye ukurasa wako sana sana wa Twitter ukiwa na mijadala muda mrefu sana na Kigogo. Mtu ambaye anajiita Kigogo kwenye mitandao ya kijamii. Na umeonyesha wewe ile vita unaifahamu nyuma ya Kigogo yuko nani. Labda ni wakina nani ambao ungeweza kuambia Watanzania ambao unahisi unapigana nao wakiwa wanamtumia Kigogo? Au sababu kubwa ni ipi ambayo wanamtumia?
Ya kwenye mitandao tutajadili kwenye mitandao.
Lakini watu wangependa kufahamu, na Kigogo jana alisema Suu kakaa kimya.
Niliamua jana kumstahi. Ni uamuzi mahususi niliochukua kimkakati. Sio kwamba sina la kusema, ninalo la kusema na ninayo mengi ya kusema juu ya Kigogo, lakini niliamua kumstahi. Unajua saa nyingine unachagua vita za kupigana, lakini pia saa nyingine unachagua upigane kwa kutumia silaha ipi. Kwa hivyo kwa vita ambayo Kigogo ameitaka, sikaisha sema su, we subiri. Kuna siku tutaamka naye.
Sawa mheshimiwa, hapo hapo kuna baadhi ya matamko uliandika alafu ukayaondoa, yanatafsiriwa kama ni uoga, umeingia uoga ama kuna watu wamekutuliza. Kwenye hilo ulikuwa una lipi la kuongelea?
Boss, mimi ni chief, asili yangu vita. Unajua machifu zamani walikuwa hawapewi uchaguzi, hawapewi uongozi kidemokrasia, eh? Walikuwa wanapigana. Mimi nina damu ya kichifu. Sina chembe ya uoga hata kidogo kwenye damu yangu. Sina. Kwa sababu ni chief. Umeelewa? Wakati mwafaka ukifika nitapigana. Yaani kama kuna mtu mmoja unamjua jasiri ama umewahi kumsikia jasiri, kamtafute nimlinganisha na mimi. Pengine huyo ni mfano tu.
Lakini wewe mwenyewe umeonekana ni mtu tu wa kuendesha vita kila mara.
Kwa sababu niko tayari kivita wakati wote.
Sawa, na wanasemaga anayepigana vita achagui silaha. Tutegemee silaha gani ambazo utazitumia kuhakikisha unashinda vita yako?
Niko makini kivita kwa unachagua silaha. Ukiwa makini kivita upigani tu ovyo ovyo. Kila vita unachagua silaha ya kutumia. Ndio maana jana nimemjibu huyu mheshimiwa hapa. Jana niliamua ku withdraw, kufanya retreat. Kwenye vita kuna mkakati wa kwenda mbele, kuna mkakati wa kurudi nyuma pia.
Sio kwamba uliona kina ni kirefu.
Kwa hivyo hapana, nimesema jana niliamua kuondoka. Labda nikwambie kwa nini niliondoka, maana mmenidadisi sana. Jana niliamua kuondoka kwenye mjadala kwa sababu mjadala wa mabehewa ambao pia niliuanzisha mimi ulikuwa umeenda mbali sana na sikuwa na lengo la kuendeleza. Kwa hivyo niliamua kutoka kwenye mitandao. Kwa hivyo sio kwamba Kigogo alikuwa anataka niendelee, lakini mimi nilishaacha kuendelea na hiyo hoja ya mabehewa, nikaamua kutulia. Niliamua kuretreat. Nilisema kwenye mkakati ya kivita unaweza ukaenda mbele ama ukarudi nyuma. Na kurudi nyuma hata siku moja isitafsiriwe kwamba umeshindwa kupambana. Hapana, kurudi nyuma ni mkakati pia. Kwa hivyo niliamua kurudi nyuma kwenye hoja ya mabehewa. Na hivyo Kigogo alikuwa ananichokonoa niendelee. Kwa hiyo nilivyogundua anataka kunirudisha kwenye mjadala kwa sababu niliacha toka juzi, niliamua ku withdraw.
Sawa, ukiambiwa ushauri kuhusiana na huo mjadala wa mabehewa, wewe utashauri nini? Kwa sababu wako wanaodai ni mtumba, wako wanaodai hivi. Sasa wewe kwa sababu ni mwanachama na ni kitu kipo kwenye ilani ya chama, una ushauri gani kwenye hilo kwa serikali kwenye hicho kitu?
Serikali wameweka taarifa rasmi, siwezi kupingana nazo. Wameweka taarifa rasmi kwamba yale mabehewa ni mapya. Basi twende na hiyo kwamba ni mabehewa ni mapya. Ndio taarifa rasmi iliyotokea. Lakini pia serikali wameweka wazi kwamba kuna mabehewa pia ya mtumba na kuna vichwa vya mtumba ambavyo havijaja. Basi tunakwenda na hiyo taarifa rasmi. Lakini bado kuna hoja moja haijajibiwa. Hoja ya gharama. Hiyo haijajibiwa. Value for money. Umeona eh? Kuna hoja ya nini? Ya value for money. Wajibu hiyo kwanza.
Sawa, kwa hiyo ina maana wakijibu utakuwa na la kushauri.
Tunakushukuru sana mheshimiwa.
Nitaona kama kuna haja ya kushauri ama hakuna haja ya kushauri.